Bila shaka basi wakati wa pita pita za kwangu kwa kiduchu tu ukafika katika maeneo kadha wa kadha. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Naam, nikaanzia katika eneo moja ambapo basi yasemekana kwamba katika kijiji cha kinaitwa Kamasai, kijiji cha Kamasai katika mpaka wa kaunti za Kakamega na Uasin Gishu, kuna kisa kimoja kilitokea pale cha kustajabisha sana, ambapo basi kuna na ningependa kusema makiwa sana kwa familia hii, ambapo basi kuna mwanamume mmoja alimkatakata mkewe kwa panga na kumuua kwa kumshuku kwamba ana uhusiano nje ya ndoa. Naam, ni kwa nini? Kisa na maana ni kwa sababu mwanaume huyo alipata ujumbe kwenye simu ya mke wake, ujumbe kwenye WhatsApp kwa simu ya mke wake ambao umetoka kwa jamaa alana ambaye anashuku huenda ni competitor wake. Kwa hiyo basi akakasirika kiasi kwamba hakumpa mkewe nafasi labda ya kujitetea na kadhalika, maana alijua hii ni uongo na akajijazia na akajua hapa ni kubaya. Sijui kama ni kweli si kweli, lakini makiwa kwa familia hiyo, lakini pia ni vizuri tuwe waaminifu kwa ndoa zetu. I don't know. Na unapopata jambo lolote, please kabla uchukue hatua, si find out ukweli kwanza. Sijui, lakini basi ni vema, ni vizuri kujua ukweli kwanza, na hata kuchukua hatua kuua mtu haitakufaidi chochote, maana utaishi jela. Haya, haitakusaidia. Kwa hivyo please usichukue sheria mikononi mwako. Ilifanyika wapi? Katika mpaka wa Kakamega na Uasin Gishu pale, kisa ambacho kusajabisha jamii, bado wanaomboleza na waambia makiwa kwa kupoteza mpendo wao. Naam, tukivuka kutoka kule baada ya kisa cha kustajabisha hicho, nikavuka mpaka eneo la Butali, Butali kule Malava, bado Western tu kule Butali hapo kando na Malava, ambapo inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja, unajua wanasema uchungaji ni zaidi ya kuwa mchungaji tu kanisani. Naam, kuna polo mmoja wa hapa alituzwa na pasta mmoja alituzwa akapewa ng'ombe mmoja. Yaani huyu jamaa alikuwa mlevi, anajulikana kwenye mji, yani mlevi kalewa. Yaani akiamka asubuhi breakfast ni ulevi. Toka huko anaanza kuimba tu nyimbo, amenitendea, amenitendea. Okay. Unajua vile walevi imba. Lakini wakati huyu pastor akaenda akahubiri injili, akapanga crusade, akahubiri injili, alafu la ajabu jamaa akajitokeza. Kujitokeza hivi jamaa akaokoka. Na alipookoka kabisa jamaa akabadilika, akaacha pombe. Pastor akachukua ng'ombe wake mmoja, akamwambia jamaa, kwa sababu umeokoka, nataka uwe na kazi ya kufanya. Akambariki na ng'ombe wake. Akampatia ng'ombe mkubwa, akamwambia sasa ng'ombe chukua, mlishe, kamua maziwa, uza, pata pesa, jitunze, wacha ulevi. Jamaa akasikia hivyo, yani pastor, ningependa kumpa kongole huyu mchungaji. Yaani anasema si kuhubiri tu, hata anachukua mali na peana kwa sababu mtu ameokoka. Wow. Ilifanyika wapi? Eneo la Butali kule Malava. We, wacha niseme kitu. Kongole mchungaji. Naam. Nikimaliza pale, niruhusu nimalizie eneo la Changamwe Mombasa. Watu wa pwani mpo. Changamwe Mombasa. Kuna jamaa mmoja wa hapa aliacha wenzake wakivunjika mbavu kwa kicheko kwa kuambia kuwa hajawahi kuona mtu mkono gamu kama mkewe. Yaani wewe utaanikaje tu uchi wa mke wako? Yaani unamwaga mtama mbele ya kuku wengi. Unasema mke wako ni mkono gamu, yani atoi kitu kupeana. Atupeane kitu. Hata yeye akitaka kusupport mtu anasupport kwa kujificha. Mke wake asijue. Really? Okay. Haya, jamaa alikuwa na wenzake wakipiga gumzo tu baada ya kazi, swala la wanandoa kusaidiana kifedha lipozuka, na jamaa alishangaza wenzake walipoeleza kwamba walipigwa jeki na wake zao walipokaukiwa. Lakini akasema mke wangu kusaidia watu hawezi, na hata nikifika mahali kaukiwe, ai, huyo huyo. Ai, ai, semi kitu. Mbona unamwaga mtama mbele ya kuku wengi? Mbona unaanika uchi wa mke wako? Really? Ai, semi kitu. Niachia pale. Tini mkono gamu. Sijaiona mtu kama huyu, mkono gamu kama huyo. Semi kitu. Niachie pale. Mimi ni Vila Balem kwenye Viji Mambo asubuhi, kwenye pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Ai, semezana nami. Naam. Swala ambalo najiuliza tu pale, je, huyu jamaa alikuwa sawa kufanya kile ambacho alifanya? Unafikiriaje? Kusema toboa siri za mke wako? Anyway, si ni ukweli. Haya. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, tujue unatazama ukiwa wapi na kadhalika. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, subscribe. Lipi limekubamba zaidi katika hayo yote kule ambako nilipita pita? Haya, semezana nami.
Bye bye and God bless you. I love you all. Mwah, bye.